Na Rais William Ruto ametoa wito wa kujiuzulu kwa wafanyikazi wa serikali waliomulikwa na Tume ya Utumishi katika ukaguzi wa wafanyikazi wa utumishi wa umma wa vyeti ghushi. Akizungumza katika ukumbi wa Bomas jijini Nairobi, Rais amebainisha kuwa kamwe hataruhusu watu sawia kushika nyadhifa zozote katika serikali. Na kama mwanahabari wetu Grace Ahati anavyotuarifu, Rais Ruto ameahidi kuwa utawala wake utatekeleza hatua zinazolenga kupunguza mzigo wa mishahara ya watumishi wa umma ambayo kwa sasa hutumia zaidi ya asilimia 40 ya mapato yanayokusanywa nchini.
Serikali imewataka watumishi wote wa umma watakaobainika kuwa na vyeti feki kujiuzulu. Agizo hili linajiri baada ya ripoti iliyotolewa na Tume ya Utumishi wa Umma PSC kufichua kuwa zaidi ya wafanyikazi 1,000 katika wizara na taasisi mbalimbali za serikali wamehusishwa na kughushi vyeti vyao vya masomo. Akizungumza katika kongamano la tatu la kuangazia mswada wa kitaifa wa mishahara uliofanyika katika ukumbi wa Bomas jijini Nairobi, Rais William Ruto amesisitiza kwamba waliotajwa katika ripoti hiyo wanapaswa kujiuzulu na vilevile kufidia serikali kwa mishahara yoyote ambayo wamepokea kwa njia ya udanganyifu.
Just refund the money we pay them as salaries and wages so that we stop the games. Otherwise, EACC, DCI must move with full speed to recover public resources that were spent on these people. Let me also announce here that those who have fake certificates working for government at any level, please surrender and walk away, because it will not be business as usual as we go into the future.
Kauli ya rais imeungwa mkono na mwenyekiti wa baraza la magavana Anne Waiguru, ambaye amebainisha kuwa magavana watatambua na kuwaondoa wafanyikazi walio na vyeti feki ili kuboresha utendakazi katika utumishi wa umma.
Your Excellency, we will also review our structures to ensure that they are aligned. We will also commit on behalf of all the governments that will also review all the staff that are working in the county governments to confirm that we also at the level of the county governments weed out any individuals with fake certificates. Your Excellency, that is the only way to improve our productivity.
Rais Ruto aidha amekariri kuwa serikali imejitolea kupunguza mzigo wa mishahara ambao mgao wake kwa sasa unafikia asilimia 47.3 ya mapato yanayokusanywa nchini. Kulingana naye, anapania kuipunguza hadi asilimia 35 ifikapo mwaka 2027. Ripoti ya Dira, mie ni Grace Ahati.